بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 fi shahri llahi al-Muharram mwaka 1440, katika darsa ya tafsir al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, tukisoma mpaka tukafikia aya 78 katika suratul Kahf. يقول الله سبحانه وتعالى: قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. Al-Khadir tulifikia alipomwambia Musa baada ya kushindwa kujizuia kumuuliza katika yale aliyoyaona akiyafanya, mwisho wa kuwa na udhuru akamwambia, huu ndio ufarikiano kati yangu na wewe, sasa nitakueleza maana ya yale uliyokuwa huwezi kuyastahimilia, yale mambo ambayo huwezi kuyastahimilia, kwa nini nimeyafanya, sasa nitaanza kukueleza. Amma as-safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr faaradtu an a'ibaha, ama ile jahazi ilikuwa ni ya maskini wafanyao kazi baharini. Faaradtu an a'ibaha, mimi nilitaka kuiharibu, kuitia aibu, kuitia dosari. Wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, sababu sema kwani mbele yao alikuwako mfalme anapora majahazi yote, kila jahazi linapokuja hulipora, kama tutakavyoeleza. Wa amma alghulam, na ama yule kijana, yani ndiye muua, fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, wazazi wake walikuwa ni waumini, tukaogopa asije watia mashakani kwa uasi na ukafiri. Faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma, basi tulitaka Mola wao awabadilishie aliye bora zaidi kuliko huyo kwa kutakasika na aliye karibu zaidi kwa huruma. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina, na ama ule ukuta huo ulikuwa ni wa vijana wawili mayatima kule mjini. Wakana tahtahu kanzun lahuma, na chini yake ilikuweko khazina yao. Wakana abuhuma saliha, na baba yao alikuwa ni mtu mwema. Faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik, basi Mola wako alitaka wafikie utu uzima na wajitolee khazina yao wenyewe kuwa ni rehma kutoka kwa Mola wako. Wama fa'altuhu an amri, na hapa ndio katika dalili zenye nguvu kuonyesha kuwa Al-Khadhir alikuwa nani? Ni mtume, sababu wasema wazi wama fa'altuhu an amri, wala mimi sikutenda hayo kwa amri yangu, bi maana nimeamrishwa, na ataamrishwa kupitia nini? Wahi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra, hii ndiyo tafsiri ya hayo ambayo wewe hukuweza kuyasubiria. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى في قوله تعالى أما السفينة، قال أما السفينة التي خرقتها، أما lile jahazi ambalo nililiharibu kwa kutoa ubao katika lile jahazi. Fakanat limasakina ya'maluna fil bahr, jahazi lile lilikuwa ni la maskini wanaofanya kazi baharini. Kwa ikiwa ni maskini Yaqtadi dhalika ar-riqata alayhim warafata bihim, ule umaskini wabeba kuwaonea huruma wale watu na kuwasikitikia wale watu kwa sababu ni maskini. Fa aradtu an aibaha, na mimi nilifanya kusudi, nilitaka kuiharibu ile jahazi. Wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, sababu kule mbele wanakoelekea alikuweko mfalme anayepora kila jahazi linalopita napo, kila safina, maadamu ni jahazi akiliona alipora. Ay kana mururuhum ala dhalika almalik adh-dhalim, walikuwa hawa maskini lazima wapitie kwa yule mfalme ambaye ni dhalim. Fakullu safinatin salihatin tamurru alayhi ma fiha aibun ghasabaha wa akhadhaha dhulman, kila jahazi linalopita ambalo ni zuri linalopita kwa mamlaka yake halina aibu, zuri kabisa, hulinyakua na kulichukua kwa dhulma. Kwa ukitizama hapa utakuta kuwa Al-Khadir ameyalenga maslahi yaliyo makubwa kwa kufanya mafsada ambayo ni madogo, ukipima na maslahi makubwa atakayopata wale watu. Kwa pamoja na kuwa lile jahazi litakuwa na dosari na aibu, lakini si sawa na kuwaachia likawa sawa, wakenda wakapokonywa lote wakawa hawana kabisa jahazi, na wao ni maskini. Kwa kile kitendo nilichokifanya ni bora kwa wao, kwa sababu kitakachokwenda kufanyika kule kitakuwa ni kibaya zaidi kwao. Fa aradtu an akhriqaha liyakuna fiha aibun, mimi nikakusudia kulitoboa lile jahazi, utoa ule ubawa aliotoa, ili lile jahazi liwe na aibu na dosari. Fataslama min dhalika adh-dhalim, ile jahazi lisalimike kutokamana na yule dhalim. Walau kama angesubiri Musa habari zote zingezipata. Akitizama hakufanya makosa, amefanya sawa sawa. Ikiwa hiyo ndio sababu, basi amefanya sawa. Wa amma alghulamu, ama yule kijana alladhi qataltuhu, ambao uliniona nikimuua, na kijana tukapita mahali kule nikamuua. Fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyana wa kufra, wazazi wake wawili, ni baba yake na mama yake, walikuwa ni waumini, tukaogopa asijewatia mashakani katika dhiki na balaa kwa uasi na ukafiri. Qala al-Imam as-Sa'di wa kana dhalika al-ghulam qad qaddara alayhi annahu law balagha la arhaqa abawayhi tughyanan wa kufra, ilikuwa imekadiriwa kuwa lau kama yule kijana atakuwa mkubwa akabaleghe, basi angewatia mashakani na kuwachokesha wazazi wake kwa uasi na ukafiri. Qala ay lihamlihima ala at-tughyan wal-kufr, imma liajli mahabbatihima iyyah au lilhajati ilayhi au yahudduhuma ala dhalika. Kwa nini yule mtoto angelikuwa ni sababu ya wale wazazi kuwa waovu bali kufikia katika ukafiri? Al-Imam Sa'di yasema imma kwa sababu ya mapenzi yao waliokuwa nayo juu ya yule mtoto. Kufikia wakati mwingine yule baba akimpenda yule mtoto kupita kiasi, hutanguliza mahaba yule mtoto juu ya kile alichomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni hatari, na mfano wake ni kama huu. Yani kwa sababu ya kumpenda sana ingeliwapelekea katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni wangapi katika mababa ambao wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya watoto wao? Hatusemi watoto wao wauawe, lakini tunasema kuwa wako wangapi katika mababa ambao wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya watoto wao? Wengi. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna min amwalikum wa auladikum fitna, katika mali zenu na pia wapo katika watoto wenu ambao ni mtihani kwenu nyinyi, ni fitna. Ikiwa wale watoto watakuwa ni sababu ya wewe kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi chunga sana, huenda ikawa si kheri yako wale watoto. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika sura At-Tauba, wala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum, wasikufurahishe sana mali zao hao makafiri na wanafiki wala watoto wao.
Inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Kuna watu ambao mali zao na watoto wao ni adhabu kwa wao hapa duniani kabla ya akhira. Kwa sio kila ambaye ana watoto ukamwangalia ukafikiria oh, yuko katika neema kubwa, isipokuwa yule ambaye atakayewaelekeza katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, qu anfusakum wa ahlikum nara. Huyu yuko kwenye neema. Kwa hivyo yawezekana mtoto kuwa ni sababu ya yule mzazi ikiwa atampenda kupita kiasi kuingia katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tupeleke mahali fulani na adhana ya adhiniwa salatu jamaa ya kuita, ukamwona baba ameshughulishwa na wale watoto akawacha mpaka kuswali salatu jamaa kwa ajili ya watoto, sababu wale watoto. Huu ni mfano mmoja na iko mifano mengi sana. Au lilhajati ilayhi, au kwa kuwa pengine watamuhitajia yule mtoto kiasi cha kuwa akiwaambia fanyeni hivi watafanya, fanyeni hivi watafanya, kwa sababu wamuhitaji, wakamfuata. Au yahudduhuma ala dhalika, au yule mtoto mwenyewe kwa kuwa yeye ni muovu akawa awavutia wale wazazi wake na kuwachonga waje katika yale aliyokuwa nayo katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na katika kufuru. Na haya yote yawezekana kwa watoto. Kwa Muislamu achunge namna anavyoamiliana na watoto wake, isiwe wao watakuwa ni sababu ya wewe kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ay faqataltuhu liittila'i ala dhalika, mimi nikamuua kwa sababu hizo habari zake nishapewa, kwa huyo atakuja kuwa hivi. Taib al-Khadhir hizi habari atazipata wapi? Kuota. Yani wewe wote tuje uwe watoto watu. Na ulale wote uje uwe watoto wa watu. So yule mwanao yule nimemuona, yani kumbusha bwana mmoja kule Majengo, alikuwa mwizi. Alikuwa mwizi Muislamu, alitubia kabla ya kufariki, Allah yarhamu. Lakini wakati ule alikuwa bado mwizi. Siku moja tumekaa watoto hivi msaji pale, mara nkuja mmoja mpiga mawe. Mtoto mmoja katika wale tulokana wao yuko, akaanza kumpiga mawe. Ah, sasa watu wazima mbia, wewe una nini wewe, watoto wacheza umekuja tu wamfukuza wampiga mawe. Asema yule mtoto mnafiki sana yule. Anini? Yule naota anafukuzwa maana yeye akaonyesha jamaa mimi niko wapi. Eti yeye ameiba, asema yule ndo akaonyesha mimi niko wapi. Sasa wewe ndoto zako ndo za Al-Khadhir mfano yani, ama za mitume. Ndoto zako usije kutuletea hapa. Shetani akutezee huko uliko, kisha umke asubuhi uanze kutuhumu watu. Hamna kitu kama hicho. Haiwezekani Al-Khadhir amejua kuwa huyu mtoto atakuja kuwa vipi akibaleghe na kuwa mkubwa, isipokuwa ni wahi kutoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi katika hujja ambazo wamezitoa wanaovioni walisema kuwa Al-Khadhir alikuwa nani? Ni mtume. قال أي فقتلته لاطلاعي على ذلك سلامة لدين أبويه المؤمنين. Nilimuua kweli baada ya kuwa habari zake nilikuwa nazo, ili wasalimike wale wazazi wawili dini yao. Kwa yule mtoto ikiwa alifariki kabla ya kufanya yale aliyofanya, mwanzo hajakuwa kafiri wala hajakuwa muovu, kwa hiyo tayari kesho akhira amesalimika yule mtoto. Upande wa pili wazazi wake pia watasalimika katika dini yao. Wa ayu faidatin a'zamu min hadhihi alfaidati aljalila. Al-Imam Sa'd anasema kuna faida gani kubwa kama faida hii tukufu? Wa huwa wa in kana fihi isaatun ilayhima, pamoja na kuwa katika hili jambo kuna kuwakosea wale wazazi wawili, kuwa amewaulia mtoto wao, wa qat'un lidhurriyatihima, na kukata kile kizazi chao. Fa inna Allah ta'ala sayu'tihima min adh-dhurriyyati ma huwa khairun minhu, Allah atawapa katika kizazi ambaye ni mbora kuliko yule aliyeuawa. Walihadha qal, na kwa sababu hiyo akasema Al-Khadhir kumwambia Musa alayhi salam, fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqrab ruhma, yani basi tulitaka Mola wao awabadilishie aliye bora zaidi kuliko huyo kwa kutakasika na aliye karibu zaidi na huruma au kwa huruma. Ay waladan salihan, apate mtoto ambaye ni mwema, zakiyan, mtoto aliyetakasika, wasilan lirahimihi, anayeunganisha kizazi chake, haswa upande wa baba na mama. Na hapa kidogo nataka kusimama wakfa, tusimame hapa na vijana wenzangu. Wengi katika wazazi leo walalamika watoto wao kutowaunga, na hili suala niliwahi kulizungumza hapa, kwa wengi katika vijana wakishaoa huwasahau wazazi wao. Akishakuwa ameoa na akipata watoto pia huwasahau zaidi wazazi wake, kiasi cha kuwa Kwa mfano ameweka siku maalum, kama wanavyoita huko kwetu, watoto waenda kushinda kwa nyanya yao, waenda kushinda, yani wabakia pale siku nzima. Utampata yule baba pengine aende akawabwage wale watoto na kelele zao pale kwa nyanya yao, kisha yeye aondoke. Ndio siku hiyo alimuona mama yake ama baba yake mzazi. Aende, asalamu alaykum, vipi hali zenu? Salama. Hawa wajukuu wako. Huyo atoka. Ndio ashamuona mama na ashamuona baba. Atoka. Kisha arudi jioni, kwa sababu alikuwa apumzika na mkeo. Pengine labda alikuwa apumzika na mkeo, amekwenda out kama wanavyosema wenyewe, wakapumua na nini. Na yule mke anambia, afadhali mume wangu, kero bwana, untuondolea kero ndani ya nyumba. Kero likaondolewa ndani ya nyumba. Lapelekwa kwa nani? Kwa mzazi mama. Tena mama yako wewe, si mama yake yeye, mama yako wewe. Kisha jioni uje, salamu alaykum, salama huko. Haya nakuja kuwachukua. Huyo yatoka. Eti amemuona tena mamake mara ya pili. Kisha tutaonana wiki ijayo. Wallahi kosa kubwa sana. Kosa kubwa sana tulifanya. Mzazi wako amiliana naye kama unavyotaka watoto wako waamiliane na wewe. Na nakuhakikishia vile utakavyoamiliana mzazi wako ndivyo atakavyoamiliana na wewe watoto wako. Vile vile unganisha kizazi. Ikiwa hukuonana naye leo, basi kuna simu. Wallahi furaha iliyoje kwa mzazi, mtoto wake amempigia salamu alaikum mama ama baba, vipi? Nilikuwa nakuulizia hali yako tu, umeamkaje leo? Jamaa wote wazima alhamdulillah. Basi leo sitoweza kufika, lakini nimeonelea nikupigie simu nikujulie. Kwisha. Siku ya pili umpata nafasi, waenda kaa naye nusu saa, jisali moja, kaa naye. Kweli watu waweza kuwa na shughuli nyingi za kidunia zikawapeleka mbio, wengine kazi zao hata si katika ile miji wanaoishi kwa mfano. Lakini hivi hakuna simu jamaa? Chukua simu yako, mpigie mzazi wako mpaka ifikie mzazi wako alalamike kuhusu wewe kuwa umemkata. Hii ni hatari sana, na miongoni mwa chanzo cha kuuawa huyu kijana, miongoni mwa sababu moja ni hiyo ya kukata kizazi. Kwa vijana, tuchungeni sana na wazazi wetu, tuchungeni sana. Ukienda kununua unachokinunua kule supermarket, wa kwanza mama yako na baba yako. Si walimbikiza tena wapita njia kwa babako pale, kama mamako wamsalimia pale, au mbeba nini mwanangu? Hivi ninambebea mke wangu hivi. Hakuna vyetu, nitakuletea siku nyingine vyako. Ndio yatoka huyo. Huyo yuenda zake. Wewe wafikiria atahisi nini yule mama yako ama yule baba yako atahisi nini? Alhasil, kuna majanga yaendelea katika mujtamaa wetu katika suala hili makubwa sana. Na wallahi haufaulu katika maisha yako ikiwa mzazi wako hayuko radhi na wewe. Ndio ukaona watu wengine kila alifanyalo haliwi, kila afanyalo haliwi, ana dhiki katika maisha yake, kumbe hajui kwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zipo katika radhi ya wazazi wako wawili. Ridha Allah fi ridha alwalidain. Umewaridhisha wazazi wako, Allah atakuridhia na mambo yako yote yatanyooka. Angalia hata kufaru wengine namna wanavyowafanyia wema wazazi wao, Allah wafungulia katika dunia. Allah subhanahu wa ta'ala akufungulia katika dunia, pamoja na kwa ile dunia yako utapewa hapa hapa, kwa sababu ule wema unaofanya Allah hakudhulumu, atakupa hapa hapa duniani umalize. Adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Hapa Allah atawapa yale yote waliyofanya ya khairi walikufar, wakienda akhira hawana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa ni wakfa ya ukumbusho. Qala fa innal ghulama alladhi qutila law balagha la'aqahuma ashadda al'uquq bihamlihima 'ala al-kufri wat-tughyan. So yule kijana aliyeuawa, lau kama angelibaleghe, basi angeliwafanyia uasi na uovu wazazi wake mkubwa sana, na yatosheleza uovu kuwabebea wazazi wake kuingia katika kufur na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma aljidaru, ama ule ukuta alladhi aqamtuhu, niliosimamisha pale, fakana lighulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan. Sababu nyingi amezitaja al-Khadr alayhi salam katika kueleza kuhusu ule ukuta. Huo ulikuwa mwanzo ni wa vijana wawili mayatima. Ay haluhuma taqtadhi ar-ra'fata bihima wa rahmatihima au rahmatahuma. Haluhuma taqtadhi ar-ra'fata bihima wa rahmatahuma. Hali yao wale watoto ni mayatima, na bila shaka mtu ambaye ni yatima kinachoingia pale ni kumuonea huruma Na rahma yule aliyewakosa wazazi wake. Likaunihima saghirain ghulamain, ni watoto wadogo. Udima abahuma, ambao wamekosa wazazi wao wote wawili. Fakana lighulamaini yatimaini fil madina, katika kile kijiji au ule mji ambao tumekatazwa ile haki yetu ya ugeni, lakini kulikuwa na vijana wawili wadogo mayatima, na mayatima ni wafanyiwe huruma. Kisha akasema neno hapa, wakana abuhuma saliha, na baba yao wale watoto alikuwa ni mtu mwema. Na hapa pia kuna wakfa muhimu sana kwa wazazi. Wengi katika wazazi wana wasiwasi mkubwa kuhusu mustakbal wa watoto wao, yani ni kana kwamba ule mustakbal wa wale watoto uko katika mikono yao. Hutabakia milele wewe mzazi katika hii dunia kuwatizama watoto wako, lakini kuna njia ukiitumia Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhia watoto wako hata baada ya kuondoka duniani. Kuwa mwema. Said ibn Musayyib rahimahullah alikuwa akikithirisha kuswali salawati za nawafil na sunna, na mtoto wake amekaa amwambia, innama af'alu dhalika liajlikum, mimi nafanya hivi kwa ajili yenu, Allah awahifadhi baada ya mimi kuondoka. Wewe baba kuwa mwema, kuwa mtu wa kheri, wallahi Allah atakuhifadhia watoto wako. Wewe baba mkusanyie utakachomkusanyia katika dunia yule mtoto. Ikiwa wewe si mwema na yule mtoto akakulia katika tarbia mbovu, basi balaa zitakazokuwa baada ya wewe kuondoka anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tizama huyu bwana, kwa sababu alikuwa mwema, na hili limetajwa hapa, wakana abuhuma saliha, alikuwa baba yao ni mtu mwema. Allah akamlipa kwa ule wema aliyokuwa nao kumuhifadhia watoto wake. Kwa miongoni mwa sababu za kuhifadhiwa watoto ni baba kuwa mwema. Miongoni mwa sababu, si uangalie yule mtoto peke yake, na wewe pia jiangalie na amali zako ziangalie. Je, amali zako unazozifanya za kusaidia kumfanya yule mtoto kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa watu wakithirishe katika ibada ambao kweli wataka watoto wao wahifadhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyofanyiwa huyu bwana. Wakana abuhuma saliha. Qala wa hafidhahuma Allah aidan bisalahi walidihima, Allah akawahifadhi kwa sababu ya ule wema aliyokuwa akiufanya baba yao. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma. Tizama hapa sema, basi Mola wako alitaka kwa kile kitendo nilichokifanya, aliyekitaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Alitaka wafikie utu uzima na wajitolee khazina yao wenyewe. Ay falihadha hadamtu aljidar wastakhrajtu ma tahtahu min kanzihima wa'adtuhu majanan. Kwa sababu hiyo ndio ule ukuta ulivyokuwa unataka kuanguka nikauondoa, nikauangusha, nikaujenga upya, na ile khazina yao niliitoa nikaizika upya vizuri, ili wakija kuwa watu wazima waje watoe ile haki yao waichukue. Tena nikafanya hiyo kazi bure. Sasa wataka yatima watulipe bwana? Hawana kitu bado, watatulipa vipi hao? Ndio maana nikafanya bure. Lakini hizi siri alikuwa bado hajui Musa alayhi salatu wassalam. Rahmatan min rabbik, ay hadha alladhi fa'altuhu rahmatan min Allah ataha Allahu 'abdahu al-Khadir. Yote haya niliyofanya ni rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa mja wake al-Khadir. Kwa hivyo ni rahma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake al-Khadir. Wama fa'altuhu an amri, na yote haya niliyofanya sikuyafanya kwa amri yangu. Ay ataitu shay'an min qibali nafsi, sijafanya chochote kwa nafsi yangu mwenyewe, wa mujarrad iradati, na kule kutaka kwangu tu peke yake, la, wa inma dhalika min rahmatillahi wa amrihi, ni katika rehma za Allah na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndiyo ameweka wazi kabisa kuwa kila alichokifanya alimwamrisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo haliwezekani isipokuwa kwa kupitia wahi. Dhalika alladhi fassartuhu lak, hayo yote ndiyo kufasiria, hayo yote ndiyo kutafsiria wewe. Ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra, hiyo ndiyo tafsiri ya hayo ambayo wewe hukuweza kuyasubiria. Al-Imam Sa'di baada ya hapo akasema, wa fi hadhihi al-qissati al-ajibati al-jalila, katika hiki kisa cha ajabu kitukufu, min al-fawaidi wal-ahkam wal-qawaidi shay'un kathir, ndani yake kuna faida, kuna ahkam, kuna qawaid za kielimu ndani yake nyingi sana.
Nunabbihu ala ba'dhihi bi'auni llah, na tutatanabahisha hapa kwa baadhi yake kwa uwezo wa Allah na msaada wake. Na hizo faida tutaanza kuzizungumzia biidhnillahi ta'ala kuanzia kikao chetu cha tafsir kitakachokuja insha Allah taala, na utaona kuna faida nyingi ndani, nyingi sana, na hizo alizozitaja ni baadhi. Kuna risala nimesahau ni mwandishi